Kila mmoja anatamani kuweza kufahamu ni nini ambacho kimempelekea mpaka viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kukamatwa, na ikiwa kwamba kongamano la baraza la vijana wa Bavicha limeweza kusababisha haya yote ambayo yameweza kutokea kupitia kwa kauli za mwenezi Twaha Mwaipaya ambaye alizitoa siku kadhaa zilizopita mara baada ya kuonekana kwamba zimekuwa zikileta taharuki kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hususani kwa kile ambacho anasema kwamba anahitaji kuweza kuweka hatima ya taifa kwa kile ambacho kimeonekana kila siku kimenapigwa kelele na hususani na watu wa Kenya kule. Kwa hiyo watu wengi pia wamekuwa wakicomment kuhusiana na kile ambacho Twaha alikuwa amekitoa. Lakini pia jeshi la polisi jana liliweza kuwashikilia baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu pamoja na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika pamoja na Joseph Mbilinyi ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa. Lakini pia hii leo pia wakati mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akiwa anafika katika jiji la Mbeya, pia na yeye ameweza kushikiliwa na jeshi la polisi na kuweza kupelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo ipasavyo. Sasa huko mitandaoni kulikuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kuibuka, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa basi leo hii Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa naibu katibu mkuu wa chama hicho bara Benson Kigaila imesema kuwa zoezi la ukamataji wa viongozi wakuu wa chama hicho akiwemo mwenyekiti Freeman Mbowe na makamu mwenyekiti wake Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika na watu wengine lilikuwa ni maelekezo ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kupitia kwa naibu msajili Sisti Nyahoza. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo alikuwa ameyazungumza hapa Benson Kigaila mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na tija na watu wengi pia wamekuwa wakionekana wakiendelea kulilia kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake na kila mmoja amekuwa akichangia kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Sasa kuna walimwengu pia akawa ametoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo wameshtushwa na taarifa hizi. Sasa mtu wa kwanza sema rangi nzuri ya CCM na busara zake huwa vinatoweka zinapokaribia chaguzi. Tutaona mengi sana jamani, ni waoga hawa kukaa benchi. I say as if ni nchi hii ni makampuni binafsi ya chama. Mwingine anasema wana ushahidi kwamba wametolewa wana msema. Lakini mwingine anasema kumbe ni msajili wa vyama. Sasa na polisi kweli wanaagizwa na msajili wa vyama kama nani sasa? Mwingine anasema huyo Mbowe hanaga kazi nyingine, aachane na hayo masuala kwa sababu ipo siku yatakuja ya muingizia hasara kubwa. Kwa hiyo watu wengi wameendelea pia kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya leo hii Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kuitisha mkutano ambao walizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, na kila mmoja akiendelea kutoa maoni yake na kutoa comment kuhusiana na namna ambavyo wameweza kuona hiki ambacho kimeendelea. Kila kiongozi ambaye anafika katika jiji la Mbeya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amekuwa akishikiliwa na jeshi la polisi. Wengine pia viongozi kuanzia mwenyekiti, makamu, katibu mkuu na mwenyekiti wa kanda Nyasa pia na yeye ameweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Ikumbuka kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chenyewe kilipanga kuweza kufanya kongamano la baraza la vijana wa Bavicha ambalo lilikuwa linafanyika kwa upande wa Chadema Taifa, lilikuwa linafanyika hapa katika jiji la Mbeya ambapo katika viwanja vya Rwanda Nzovwe ilitakiwa iweze kufanyika hilo kongamano. Na asubuhi ya leo pia tumeona namna ambavyo jeshi la polisi lilikuwa limeimarisha ulinzi pale na hakuna mtu ambaye amekuwa akikatisha pale. Basi kama mwananchi akiwa akikatisha, amekuwa akiulizwa na kuhojiwa maswali mengi mengi kuhusiana na wapi anaenda, lakini pia ni nini ambacho kinaendelea. Ikiwa baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi, huku wengine pia wakiendelea kuonekana kwamba wanachukizwa na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini muda si mfupi uliopita polisi walikuwa wameweza kutoa barua kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kusema kwamba wao kama polisi hawakatazi mikutano ya hadhara, bali Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kuna kimvuri nyuma yake ambacho kilikuwa kinapitia kwa ajili ya kuweza kuvunja amani ya nchi ama uvunjifu wa amani ya nchi, kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza Twaha Mwaipaya ambaye ni katibu mwenezi wa Bavicha. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kwa habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Swala la polisi kukamata viongozi wetu na vijana na wanachama wetu halitokani na uchunguzi wa jeshi la polisi lenyewe. Swala hili Limeelekezwa kwa polisi na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kupitia msajili msaidizi anaitwa Sisti Nyahoza, ndiye ambaye ametoa hayo maelekezo kwa jeshi la polisi. Sasa sisi tunajiuliza, hivi jeshi la polisi linalofanya kazi zake kwa uweledi na kwa mujibu wa sheria linapokeaje maelekezo ya msajili msaidizi wa vyama vya siasa kwamba wakamate watu au wazuie shughuli ya vyama vya siasa? Ni kifungu gani cha katiba au sheria za nchi hii zinazompa mamlaka msajili msaidizi Sisti Nyahoza kuelekeza jeshi la polisi kukamata watu? Na kifungu gani vile vile cha sheria au katiba kinaruhusu polisi kupokea maelekezo ya msajili kuzuia kazi za vyama vya siasa? Hicho kitu tunataka watueleze, serikali ya Samia watueleze. Lakini sasa baada ya maelekezo hayo ya Sisti Nyahoza, msajili msaidizi wa vyama vya siasa anayeteuliwa na waziri wa nchi ofisi ya rais, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, uratibu bunge na sera, anamteua huyu mtu ndiye ambao anaelekeza jeshi la polisi. Watueleze hayo mamlaka anayatoa wapi, na jeshi la polisi kupokea hayo maelekezo linatumia sheria gani? Sasa baada ya maelekezo hayo, wamekamata watu wetu, viongozi, wanachama na waandishi wa habari mbalimbali kama ambavyo nitawaeleza hapa. Kuanzia tarehe 10 nimesema walikamata vijana 11 Temeke. Vijana 11 Temeke tarehe 10. Lakini jana mkoani Iringa, kwenye jimbo la Iringa mjini, wamekamata vijana 110 ambao walitoka maeneo mbalimbali wakamatiwa pale. Mpaka sasa hivi hatujui hao vijana 110 waliyekamatiwa Iringa wakapelekwa polisi Iringa, hatujui mpaka sasa hivi wako wapi. Makambako ambao ni mkoa wa Njombe walikamatwa jana vijana 74, hatujui wako wapi. Migori kwenye jimbo la Isimani jana walikamatwa vijana 35, hatujui wako wapi. Dodoma mjini walikamatwa vijana 37, hatujui wako wapi. Laela mkoa wa Rukwa, jimbo la Kwela wamekamata vijana 16. Sumbawanga mjini wamekamata vijana 35. Mikese Morogoro walikamata vijana 49. Jumla ya watu ambao wamekamatwa, nikiacha viongozi wakuu, watu ambao wamekamatwa ni vijana, viongozi na wanachama 443, na hawa wote hatujui wako wapi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.